Sehemu ya pili ya fedha ni nafsi. Kwa hiyo ukishika fedha inayokuja mkononi mwako, jua umekamata umbo ambalo lina nafsi. Ili iitwe fedha lazima iwe ina nafsi, na nafsi ni sheria za nchi ambayo zinaifanya hiyo fedha iwe halali kwa malipo au kwa kubadilishana kiuchumi kwa bidhaa mbalimbali na huduma mbalimbali. Ndio maana utaona kila fedha unayoishika imeandikwa ni fedha halali kwa malipo ya, fedha halali kwa malipo ya. Kwa hiyo kisheria imepewa nguvu ya kuwa na uhalali wa kulipa kitu chenye thamani ya shilingi fulani. Kama fedha haina hiyo nafsi, haina hiyo uhalali wa kiroho, waamini wa kisheria, hiyo fedha inabadilishwa jina, tunaita ni pesa fake.